Yes, habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself, unaweza kaniita pia Simon. One more time, karibu sana kwenye exclusive interview ambazo nilikuahidi siku zote. Baada ya exclusive moja ndio mwanzo wa exclusive nyingine. Guess what, in the building HQ pia za Mnazi TV bana, tuko blessed zaidi na ndugu zetu wameweza kututembelea hapa. So niko na wawili hapa, lakini kuna wengine wapo nyuma ya kamera. Nadhani baadaye hivi kidogo nitawaita, lakini all in all bana ni kuhakikisha kila ambacho kinaendelea hapa A Town unakifahamu na nini ambacho kinaendelea. Niko na ndugu zangu hapa, nadhani kuna baadhi yao unaweza kuwa umeshawaona mahali, lakini mimi natamani kuwatambua kwanza, wajitambulishe kwa majina. Nianze na mkono wangu wa kuume, ndo inaaminika hivyo siku zote bana, mkono wa kuume ndo upo strong. Habari kaka?
Salama. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Okay, amina sana. Hebu tujitambulishe kwanza majina. Unaitwa nani?
Ninaitwa Prophet Paul, ni mtumishi wa Mungu. Tuna kanisa letu tuko Sakina Silent Team, karibu na kanisa la KKKT ya Kiranyi. Tunamtumikia Mungu pale.
Okay.
Ndio.
Sawa bana, leo tuko na upako wa maana kabisa kwa sababu tumetembelewa na mtumishi wa Mungu. Kwa endelea kutulia hapo hapo. Ndugu yangu mkono wa kushoto. Mambo vipi mzee?
Salama kaka.
Nani jina?
Kwa jina naitwa Joshua Matayo. Ni mkurugenzi wa JM Security Service ambaye tunahusikana na mambo VIP escort na close protection ambaye kwa kifupi ni ulinzi kwa ujumla.
Okay.
Kwa tuko pia kwa niaba ya mtumishi hapa, mtumishi Prophet Paul, tunahakikisha usalama wake pia hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa bana, mimi nadhani mara mbili mara tatu hivi kwenye picha, nadhani kwenye mitandao nimekuona pia ukiwa ni moja kati ya bodyguard wa msanii wa kike kutoka hapa Arusha anaitwa Diparato. Hivi umekuwa bodyguard naye kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nishafanya naye kazi kama miaka 3 kuanzia 2023 mpaka sasa bado nafanya naye kazi pia.
Okay.
Ndio.
Na hiyo ilikuwa ni official kabisa au tu baada bana kuna tukio njoo bana, kuna hii hapa kadhaa na kulipa au kuna mikataba kabisa?
Ilikuwa bado hamna mkataba, lakini tulianza naye mdogo mdogo. Unajua kuna ile itokea show mahali tunaenda tunapiga. Kwa kifupi kwa sasa tunafanya tunasimamia event yoyote. Uwe na harusi, uwe na msiba, kuna wasanii wako wanataka kupata protection tunawapa. Una labda una wageni wako wanatoka nje wanataka VIP escort pia tupo. Kwa hiyo mtu anataka labda kusindikizwa kutoka airport, hotelini, ndo kazi zetu.
Okay, umesema hapa Prophet Paul ndo anawasimamia nyie, ndo kiongozi wenu. Ilikuwaje mpaka mkakutana mpaka Prophet akasema bana, sikilizeni vijana, wacha mimi niwasupport?
Mara ya kwanza kabisa alinikuta kwenye kazi zangu. Kwa alivyonikuta kiukweli utendaji wa kazi ulikuwa mzuri sana. Kwa hiyo naye akawa amenikubali akaniambia bana, mimi naweza nikafanya kazi na wewe. Kwa hiyo hapa pia ni bosi wangu na ni baba wa kiroho pia.
Okay, pale mlipokutana ilikuwa ni ndo umeenda kumlinda yeye au ni wapi aliwakuta?
Hapana, nilikuwa kwenye nasimamia event harusi.
Okay.
Nilikuwa kwenye harusi.
Okay.
Ndio.
Kwa yeye sasa hivi ndo final say kila kitu.
Ni mlezi wangu yani.
Okay.
Ni mlezi wangu. Kwa kila kitu support sasa hivi ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa, turudi kwako mtumishi wa Mungu kwanza. Mimi natamani kufahamu bana. Nyie watumishi mara nyingi kuna baadhi ya vitu huwa tunaamini bana, hivi ni vya kidunia, haya ni mambo ya kidunia bana. Huyu alikuwa anamlinda msanii ambao tunaamini nyie kwa upande wenu mnasema bana, hayo ni mambo ya kidunia, haitakiwi kuji-involve na vitu kama hivyo. Lakini mtumishi umeamua kukaa chini na kuwaza, okay, mimi naweza nikawasupport hawa vijana, naweza nikafanya kazi pia na hawa vijana. Ilikuwaje? Si kawaida kuona watumishi wa Mungu bana tina, bana na wasupport sio ma bodyguards na nini. Kwenu kwako kwa upande wako wewe ikoje?
Nashukuru sana. Kwa upande wangu mimi kwanza nataka nikukumbushe neno moja tu kidogo kwenye Biblia. Yesu Kristo alikuwa ana mitume. Na wale mitume hawakuwa ni watumishi wa Mungu. Aliwakuta ni wafanyabiashara, ni kila mtu ana talents zake. Na katika zile talent na mzungumzia mtu mmoja anaitwa Petro. Petro alikuwa anavua samaki. Akamkuta baharini anavua samaki. Sasa the way vile alivyokuwa anavua samaki, akamwambia tu unifate. Na ndivyo nilivyofanya kwa Joshua. Sasa nilivyofika, nilivyomkuta pale, mimi nikamwambia nimekupenda na naamini kwamba katika kazi yako mimi naweza nikawa mmoja wa mtu ambaye naweza nikafanya jambo kwa ajili yako na kukuza kipawa alichokuwa nacho. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni prophet na yeye pia ni bodyguard, si ndio? Kwa huyu ni Petro. Lakini Petro hakunyamaza kimya, alimwambia kwamba tunavyokufuata tunapata nini kutoka kwako? Yesu akamwambia mtapata duniani na mbinguni mara 100. Mtapata mbinguni na duniani mara 100, si ndio? Maana yake kwamba duniani tunapata mengi zaidi na mbinguni njia zetu ziko wazi kabisa. Maana yake tutamfuata yeye na uzima wa milele tunapata. Umeona vema? Kwa huyu bwana katika pita pita zangu nimempenda na nikasema kwamba niko tayari kwamba kupush kazi zake. Na pia sio hivyo tu, na huduma yetu pia. Huduma yetu inaitwa Prophetic Power International Ministry. Leo hii kwa hali ya kawaida tunaweza tukasema kwamba maana ya international. Sasa tunaweza tukapokea wageni wa kila namna, washirika wa kila namna. Sasa unaweza kuniambia kwamba anafika mgeni anatoka Marekani na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunahudumia nchi 12 duniani kwenye huduma yetu. Sasa anaweza kafika labda amevaa vile wanavyovaaga, tutamfukuza kanisani? Hapana, si ndio? Sasa ni Yesu amekuja kwa sababu ya hao watu wa duniani. Hajaja kwa watu ambao ni wakamilifu. Nice. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu chini ya jua hii. Tunatamani kwamba watu wote wamjue Mungu, na ndio maana nikawa na hawa watu ili pia na wao pia wapate thamani. Na ndio maana nimefika hapa kusema kwamba hawa wanatoa huduma mbalimbali kama alivyozungumza yeye, huduma yake kama VIP, kama mbunge labda watampa escort, watumishi wa Mungu mbalimbali wanatoa escort kubwa sana. Tuna timu nyingi sana ambayo pia inazaliwa sasa na huduma ya Prophetic Power International Ministry. Prophetic Power International Ministry imejigawa kwenye mambo mengi sana, talenti nyingi sana za vijana. Sawa sawa, waimbaji wakubwa wapo pia. Sawa Na leo unaweza ukawa hata kama ni ngumi, sawa boxing. Kwa ipo pia inafanyika. Kwa ukimwangalia bwana huyu, ukimwangalia kwanza yuko vizuri, si ndio bwana? Kwa wako chini ya Prophetic Power International Ministry. Kwa hiyo mpaka MC, yani zile talenti zote ambazo wanazijua, lakini wanafanya for good. So zile ambazo tunasema leo tunasema ukiwa na bodyguard inaweza kuwa labda ni mambo ya kidunia, ukiwa labda na MC labda mtu amejichora tattoo, unaweza kuwa labda ni mtu wa kidunia. No, huduma yetu haiko hivyo, kwamba sisi tunaangalia kwamba watu wote ni wa Mungu. Watu wote ni wa Mungu na karama anatoa Mwenyezi Mungu. Yes.
Sawa, umekuwa nao kwa muda gani mpaka sasa hivi tangu usiku ambao umekubali kukaa nao chini sana kufanya nao kazi?
Mpaka sasa hivi tuna miezi mitatu. Mpaka sasa hivi tuko nao, tuna miezi mitatu na tunaendelea. Na tunafanya kazi.
Tangu mlivyoanza kazi mpaka sasa hivi ndani ya miezi mitatu, na imani kuna baadhi ya vitu umesha observe tayari kwao. Unahisi kuna mwanga mbele wa kuendelea kufanya kazi zaidi?
Mwanga ni mkubwa sana kwa sababu ukiniangalia mimi na maono niliokuwa nayo, sio maono ambayo nimeanzisha leo alafu kesho nakufa. Ni maono ya milele, kizazi hadi kizazi. Unaona eh? Kwa hiyo tuna safari ndefu sana. Ndio maana pale umesikia wamesema kwamba ni mlezi wetu wa kiroho. Maana mlezi wa kiroho ni kwamba katika kila kitu ninavyokuwa baba wa kiroho wa hawa watu na watumishi wa Mungu. Mimi by the way pia muda mwingine nawaita watumishi wa Mungu kwa sababu tuko nao kanisani, tuko nao madhabahuni. Sawa eh? Ninapokuwa katika ibada zangu wao niko nao. Yeyote anayepanda juu ya madhabahu ni mtumishi wa Mungu. Sasa yeye anapanda, wao wanapanda madhabahuni. Sasa wanavyopanda madhabahuni ni kwamba ninawaamini ya kwamba nimewaanoint pia, kuwapaka mafuta, yani ni kuwapa kibali maalum rohoni. Umeona vema kwamba wanafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana.
Kwa hiyo nitakuwa nao popote pale unaponiona. Ukimwona Prophet Paul popote, hautomwona, utomkosa Joshua.
Okay.
Sawa eh? Utomkosa sawa sawa eh?
Okay.
Kwa hiyo lazima nitakuwa na bodyguard mbili tatu, nitakuwa nao popote pale.
Okay. Mimi natamani kufahamu pia labda kwenye upande wa changamoto ambayo itatokea labda siku wamepata kazi, let's say labda ya kwenda kumlinda msanii, ya kumescort msanii, aidha hata mbunge au mtu maarufu yoyote. Lakini kwa upande wa wewe pia mlezi, hiyo siku pia na wewe inatakiwa uende mahali ambapo panahitaji ulinzi. Itakuwaje? Kwa sababu labda yule ambaye anataka escort, sema bana, mimi kwenye bajeti yangu na kiasi kadhaa nahitaji escort ama bodyguards labda watatu au wanne. Ehe. Kwa upande wako wewe kwamba utawaruhusu waende kule au utasema hapana, kwa sababu mimi ndo mlezi wenu na mimi naenda mahali, hapana, kule acheni twende huko, au itakuwaje?
Kwanza nakukumbusha jambo moja, hii ni timu kubwa na sio watu wawili au watatu,
Okay. Hebu nikumbushe wako wangapi, maana nisije kuwa sifahamu.
wako kama watu 20 mpaka sasa hivi. Sasa haiwezi kawa mtu labda anahitaji escort fulani, labda msanii fulani anataka kwenda au mtumishi fulani wa Mungu anatamani kwenda mahali fulani na anataka kusindikizwa. Kwa mimi nitabaki pale pale, lazima atahitaji labda escort kama watu labda wanne watatu. Kwa wengine wapo. Kwa mimi safari zangu hazitolala kwa sababu vijana wako wengi sana wa kutosha, wako kabisa.
Okay.
Wapo mpaka wa kike, si tu wanaume.
Ah, kuna mabodyguard mpaka wa kike.
Yes, wapo kabisa.
Okay, natamani siku moja nifike hata niwaone bana.
Kwa sisi tunakukaribisha, na isitoshe pia mwandishi wa habari, sisi tunakuvuna. Mimi ni mwinjilisti, mimi ni prophet, kwa ninakuinjilisha injili pia. Karibu sana kanisani.
Okay, asante bana. Siku moja inabidi nihudhurie pale, nifike bana nione. Sijai kuona mimi mabodyguards wa kike. Naona tu kweli sana waza hivi kwa hao mabodyguard wa kike, wa kiume si tushawafahamu. Ona kama kuna mwamba hapa amesimama, kuna Joshua hapa. Yaani ukiangalia mkono mimi ndo naona kama ni mguu wangu. Umeelewa? Kifuani kumejaa. Sasa na kwa wanawake pia na wenyewe inabidi wabebe chuma au wenyewe wanajifunza tu karate na nini.
Kuna mbinu nyingi sana kwanza za escort. Si kwamba mpaka ujae sana. Kuna namna nyingi sana. Naweza nikatoa mfano mmoja wa bondia moja, bondia ni moja hivi wa kiume. Anaitwa Hassan Mwakinyo. Yule bwana ukimwangalia ni bodi ya kawaida sana, lakini anafanya mambo makubwa. Si ndio eh? Sasa unaweza kuambia kwamba kuna training ambazo wanapewa, na training wanapewa na mtu ambaye pia ni mzoefu mkubwa sana kwa upande wa kike. Sawa sawa eh? Sasa ndio maana tunasema kwamba wapo mpaka wa kike. Umeona vema eh? Kwa hiyo kila kitu kiko safi kabisa. Yeah.
Sawa bana, tumezungumza sana kidogo na mtumishi hapa kwa sababu yeye ndo mlezi na inabidi atuelekeze mambo mengi ya kilezi zaidi ili tuweze kufahamu. Turudi kwako Joshua, kuna vitu viwili vitatu by the way natamani kufahamu. Wewe umesema na nadhani na imani wewe ndo kiongozi wao au mabodyguards wote waliobaki huko nyuma, si ndio?
Ndio kabisa.
Wewe ndo mkufunzi wao au kuna mkufunzi?
Mimi pia nawafundisha, lakini pia kuna trainer ambaye tunamlipa pia ili aweze kuwapa mafunzo mbalimbali.
Okay.
Ndio.
Sawa, hivi nikurudishe nyuma kidogo. Ni lini umeanza wewe ya mambo ya bodyguard?
Mimi nilianza muda kama 2022 hivi. 2022.
Okay.
Ndio, na nilianza na yaani kazi ya kwanza kabisa nilianza na msanii anaitwa Diparato.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo kazi nyingine iliyofuata nilifanya na Diamond Platnumz ambaye ilifanyika ile Wasafi Iftari ile. Nilikuwepo pia kule. Kwa na wasanii wengine wote, yani karibia wasanii wote sasa hivi wananipigia simu wakiwa wanataka huduma, wananipigia simu hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa bana, kama ni hao wote na nini hivi, ni yupi ambaye ushawahi kufanya naye kazi kati ya hao wasanii na watu maarufu pia ambao umeshawahi kufanya nao kazi ukaenjoy na ukatamani pia ba huenda ikitokea hata siku moja ukasema bana, tunakalishana chini na huyu naweza nikafanya naye kazi zaidi ya hapa nilivyofanya naye?
Kwa ujumla ni wote, kwa sababu wote tunafanya kazi vizuri na ni watu ambao wanajali na asilimia kubwa wanafurahia huduma zetu.
Okay.
Na sio wao tu, hata watu wanaowazunguka wanafurahia huduma zetu, kwa sababu huduma zetu ziko international.
Yani tuko vizuri kwa sababu mafunzo yapo, alafu pia yani tunahakikisha usalama wa mteja hivyo.
Okay, mimi nakumbuka bana kuna moja kati ya story sana ishawahi kutembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na moja kati ya msanii ambaye umemtaja pia kwenye listi yako ulishawahi kumlinda, anaitwa Diamond. Ishawahi kutokea, sikumbuki ilikuwa si ni Mbeya au Mwanza. Bodyguards na nini kwenye processes za mashabiki shabiki pale bana, mashabiki wakawa wamewapekenyua mabodyguards kule na nini, wakawa wamemrukia Diamond, mwingine akamshika sio na vitu kama hivyo, akawa amemnyakua kofia. Wewe changamoto gani kubwa ambayo ushawahi kukutana nayo ukiwa ulipokuwa kazini au unapokuwa kazini?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto mojawapo ni pale ambapo mteja wako ambao unamprotect amekupa maelekezo yake kwamba anakofanya hivi, alafu tokee mtu anakuja anamjua, ameshakuambia kwamba mtu yote asiniguse, alafu mwingine anakuja anajifanya anamjua, alafu anamgusa. Kwa hiyo lazima mimi nifanye jukumu langu la kumzuia mteja asiguswe kabisa.
Okay.
Kwa changamoto zingine kama hizo zipo kwamba yeye amekupa ruhusa, yani amekuambia mtu yote asimguse, alafu baadaye anasema muache huyo, muache huyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, mimi natamani kufahamu, nadhani mpaka sasa hivi unafanya, maana yake kuna faida na hasara pia ambazo umekutana nazo au uko nazo. Natamani kufahamu mpaka sasa hivi unahisi bodyguards umekufikisha wapi?
Nifikisha mbali sana.
Okay.
Kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni za ulinzi, sitahitaji jina, ila nilikuwa nimeajiriwaga kwa baada hapo nikajiongeza mwenyewe kwa sababu ni kipaji ambacho ninacho. Kwa mimi nikajiongeza mwenyewe na sasa hivi nina timu kubwa kabisa sasa hivi. Kwa tuna ofisi yetu iko hapo maeneo ya Philips pale ambayo inahusiana na mabodyguard.
Okay.
Kwa hiyo tuna huduma nyingi sana sisi ambazo tunatoa. Yaani tunahakikisha usalama wa mteja, yani ikitokea mteja anataka escort yoyote tunampa. Kuna sherehe yako yoyote, harusi, msiba, send off, event yoyote. Sisi tunasimama mpaka wasanii wa South Africa wanakuja hapa. Kama juzi tulifanya show moja hapo maeneo ya Moshi pale. Kuna club moja inaitwa Mimi's. Kwa tulisimamia wasanii wa South Africa pale wengine.
Okay. Sawa bana, haina neno bana. Anaitwa Joshua, niko na Prophet pia Paul, tuko nao hapa bado tunaendelea kupiga nao story, lakini pia wengine wako behind the camera. Mimi nadhani nitakuja kwa invite hapa pia tuweze kupiga nao. Mimi natamani sasa Joshua uniambie ni mtu gani ambaye mpaka sasa hivi unamtazamia. Of course mimi ni mtangazaji, kuna baadhi ya watu wanawatazama na kuwa inspired na wao, lakini wewe ni nani bodyguard yupi hapa Tanzania ukimwangalia unasema kuna vitu vingi naendelea kujifunza kutoka kwako? Kuna bodyguard wengi, sio kina Mudi au kina Harmonize, sio kuna mabodyguards wa Diamond, kuna mabodyguards wa wasanii wengine. Wewe ni yupi ambaye unamfuatilia hasa unasema natamani kuwa kama yule?
Wako wengi, lakini yani kiukweli kuna knowledge fulani ambayo unaweza kupata kupitia bodyguard mwingine, lakini mimi kama mimi ni mtu nimesoma, kwa ina maana mimi na full training, mafunzo yote mimi nimepitia VIP escort na close protection. Kwa hiyo pamoja na kwamba nitagain chochote kupitia kwa watu wengine, lakini mimi zaidi zaidi mimi ni na mafunzo kabisa.
Okay.
Ndio, na vijana wangu pia wana mafunzo pia.
Okay.
Ndio.
Sawa, kuna yule bodyguard bana wa msanii kutoka Nigeria anaitwa Davido, ana bodyguard wake mmoja hivi mzungu. Yule bana bodyguard aliachana, alikuwa ni mwanajeshi kabisa, akaacha jeshi, akaanza kumlinda Davido. Najiuliza mpaka sasa hivi hapo na imani kumbe kwenye bodyguard kuna kibunda sana, kuna hela za kutosha, that's why yeye aliachana na ujeshi akaja huku kumlinda msanii. Wewe pia natamani kufahamu mpaka sasa hivi ili umlinde mtu au ili umescort mtu inabidi mezani kuwe kama na 10,000 10,000 ngapi hivi?
Hiyo inakuwaga ni siri ya jeshi hiyo.
Hiyo hatuwezi kutaja.
Hiyo ni siri ya jeshi. Sema makubaliano yapo.
Okay.
Ya makubaliano yapo kwa sababu sio kila mteja unayempa huduma protection kwamba bei itakuwa ile ile.
Okay.
Inalingana pia na huduma, inalingana pia na saa, kwamba unaingia muda gani unatoka muda gani.
Okay.
Sana sana tunapigaga day, kwamba day sio kwamba ni masaa 12, hapana, unaweza ukapiga masaa mawili, matatu. Zingine kama za wasanii unaweza ukaenda lisali moja tu kwenye show ikaisha. Hivyo kwa hiyo inalingana pia na muda ambao utakuwa naye na inalingana pia na huduma, yani inalingana pia na mtu unayempa. Huwezi linganisha Bei ambayo nitampa msanii labda tuseme Diparato au Diamond bei yake, alafu nichanganya pia na bei ya mbunge au kiongozi wote wa serikali ambaye nitampa huduma, bei hazitalingana, inakuwa tofauti.
Okay. Inakuwa tofauti. Ah, okay.
Ndio, kulingana pia na usalama.
Ah.
Kulingana na usalama pia.
Ah, okay.
Unajua kwenye bodyguard ina maana kuna watu wengine wanamprotect kama ulivyo, mwingine unamprotect na uniform, mwingine unamprotect na suti, umeona eh? Kuna wengine wanahitaji silaha saa zingine, umeona eh? Kwa hiyo yani wateja wako tofauti tofauti bro. Ndio.
Ah, kwa hiyo yani wewe hapo swala nini kutumia zile AK47 ni safi kabisa.
Ndio maana nimekuambia tuna mafunzo kabisa kaka.
Okay.
Ndio.
Bana, mimi mwenyewe nimelindwa hapa. Kwanza nimelindwa kidunia na Joshua hapa, nimelindwa kiimani pia na Prophet. Kwa hiyo hebu usinichukulie mtu wa kawaida kabisa. Nimeona ndugu zangu hapo wako nyuma ya kamera. Hebu tuanze kwanza na ndugu yetu hapa. Sasa Joshua, tupishe kidogo aje hapa. Aje tukae kwa hapa. Tuzungumze kidogo maana da umesimama sana muda mrefu. Mambo vipi kaka?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Nani wanakuita?
Wananiita Bwana Charles.
Okay.
Yeah.
Bana, nimekuona bana, najua ulikuwa amuone hapa lakini amesimama hapa anamlinda Prophet kwa muda mrefu sana. Sasa hivi hiyo kusimama unaweza kusimama kwa muda gani wewe, yani in case kama unamlinda mtu?
Unaweza kusimama mpaka kazi itakapoisha.
Okay.
Ndio.
Hakuna siku ambayo ishai kutokea kwa sababu kuna baadhi ya video clip tushai kushuhudia mabodyguard wengine amesimama muda mrefu, unaona analegalega kama anataka kudondoka. Wewe hamna siku ishatokea labda umesimama afu kaona mbona kama hiki ni kizunguzungu kinakuja nataka kudondoka. Haijaitokea?
Hapana, hajaitokea. Na mafunzo mazuri na uzoefu wa kazi.
Au.
Ndio.
Na wewe umeanza lini pia kuingia, I mean lini umeanza hii career ya bodyguard?
Na miaka kama 3.
Miaka mitatu.
Yeah.
Natamani uniambie changamoto ambazo pia umewahi kukutana nazo na umewahi kuzipitia pia kwenye hii issue ya bodyguard.
Changamoto ni za kawaida tu, ni kama mkuu wangu alivyoelezea hapo. Changamoto zipo kawaida tu.
Okay.
Hivyo ndio.
Faida pia labda au bado faida hatujaanza kupata?
Faida bado hatujaanza kupata, ndo tumeanza kazi vizuri sasa hivi rasmi.
Okay.
Ndio.
Sawa, mimi natamani niwaambie bana neno moja hapo wote ambao wapo kwenye hii career ya bodyguard au kuna kijana yeyote ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza na anatamani bana na mimi siku moja nataka niwe kama huyu ambaye namtazama hapa. Ni kipi haswa ambacho unaweza kumwambia?
Anachoambia kwamba tupambane, tutafika mbali. Sisi ni vijana bado.
Okay.
Ndio.
Sawa bana, asante. Kuna mwingine pia nimemuona hapo, naomba na yeye kidogo aje tu tuzungumze. Kaka tu njoo njoo, mwachie tu hata huyu kidogo hayo maelekezo. Ehe. Haya bana. Tusogee chap chapu. Safi kabisa. Bana kaka kwema?
Poa kabisa, ni aje?
Safi, mambo yanaendaje?
Asiye mzuka mwingi.
Bana Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati Mungu yu mwema.
Safi kabisa, nimependa. Mambo kama tusogee kwa hivi. Wewe wanakuita nani?
MC Makame Impact, mgodi unaotembea.
Bana, siwezi nikarudia hilo neno. Kuna namna kama ulimi unaweza kadondoka. Rudia jina.
MC Makame Impact, mgodi unaotembea.
Huu ni mgodi unaotembea. Wa madini gani?
Asiye madini ya kila kitu boss.
Okay.
Lakini sasa hivi madini yanapatikana Prophetic Power International Ministry.
Okay.
Kwa baba Prophet, baba mlezi, baba wa watu, baba mwenye huruma, baba mwenye kukuvusha kutoka kale kuja kwenye upya.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi natamani kufahamu bana wewe au walikuwa wanazungumza hapa, walikuwa wamekaa hii sehemu walikuwa ni bodyguards. Wewe umesema umejitambulisha hapo mwanzoni kwamba ni MC. Ni MC wa nini? Wa harusi, wa nini au?
Mimi ni MC wa kila kitu.
Okay.
Yes, na pia ni kijana ambaye nina vipaji vingi sana ndani yangu.
Okay.
Lakini nilikaa na nikaona vipaji vyangu vinatumika tu kidunia pasipokuwa na faida yote. Kwa hiyo tangu nimekutana na baba nimeanza kuona njia.
Okay.
Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuambia vijana wote na yote ambaye ana kipaji, ana vipaji ndani yake, sehemu pekee ambapo vipaji hivyo vinaweza vikaonekana na akaweza kupata mwangaza, haijalishi umechelewa, haijalishi ni lini, ni wakati gani. Hebu fika Prophetic Power International Ministry iliyopo maeneo ya Silent Sakina, karibia na kanisa la KKT Kiranyi, kwa Nabii Prophet Paul, kipenzi cha wengi.
Okay. Mimi natamani kufahamu hivi kwenye issue ya UMC umeanza lini?
Ni muda mrefu mkuu. Na sio MC peke yake. Mimi nafanya movie, lakini pia mimi ni DJ, event planner, matamasha yote unajua makubwa makubwa yote kidunia. Mawazo yangu yapo.
Okay.
Yes, na hoteli zote unazozijua mkoa wa Arusha, lounge zote, night club zote. Nikisema MC Makame Impact hamna ambaye afahamu mchango wangu.
Okay.
Ni mtu ambaye ana madini ya kutosha, na ndio maana hata waliniita hiyo mgodi unaotembea.
Yaani madini kila yanapofika yanamwagika. Sasa nataka niwaambie watu wangu wa Mungu ni kwamba sasa hivi madini yanapatikana Prophetic Power International Ministry.
Okay.
Palipo na kisima cha imani, kisima chenye nuru ya mafanikio. Usiache kuja Jumapili na siku nyinginezo. Kwa Baba Prophet Paul ndipo habari zote za dunia. Karibu sana.
Okay. Asante sana bana. Tumalize na Prophet mwenyewe hapa bana. Kuna maneno mengi sana ya mazungumzo ndugu yangu MC hapa na ma MC ukiwaachia muda wa kuzungumza bana, hiyo shughuli naijua mwenyewe tu. Ukimwachia hapo azungumze hatumalizi leo, lakini all in all bana ni kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri. Mimi natamania Prophet walau tuache na neno ambalo kama vijana tunaweza tukajifunza pia, kama vijana tunaweza tukaelimika na tukalichukua pia. Lakini na mwisho kabisa kwa natamani utupe ratiba kamili ambayo kama kijana au mtu yoyote ambaye anatutazama kwa sasa hivi anaweza akafika location pia ya sehemu ambapo unatolea huduma ikawa nzuri zaidi.
Kama vijana, kwanza mimi mwenyewe kijana. Ni kijana eh?
Kabisa, hiyo ni sawa kabisa. Yes.
Kwa sababu mimi ni kijana, ninatamani sana vijana wote, awe ni mtumishi wa Mungu, wapo ambao pia ni vijana ambao ni watumishi wa Mungu, wapo ambao wako duniani kama alivyosema MC Makame kwamba alikuwa ni MC wa kidunia, launch ya club zote hapa Arusha, kila kitu, lakini amemfuata Yesu Kristo. Amemfuata Yesu Kristo. Na ndio maana tunasema kwamba duniani kuna mambo mengi sana. Duniani kuna mambo mengi, na naweza nikakwambia ninawatia moyo na kuwainua vijana kwamba wasikate tamaa. Mungu yupo na anawainua bado. Waweke imani kwa Mungu, si ushirikina. Tunachokizungumza si ushirikina. Huduma ya Prophetic Power International Ministry sio huduma ya kishirikina, sio huduma ya kiganga, ni huduma ya Mungu wa mbinguni aliye hai, na ndio maana tukaita Prophetic Power International Ministry, maana yake ni huduma ya kiroho ya kinabii. Sasa vijana wanaotutazama kule wanasema kwamba mbona yule mtumishi yuko 1 2 3? Ni maswali yako Mungu anayejua, nasi pia tunakuona. Sasa naweza nikakwambia kwamba ulipo wewe, sisi ndo tumetoka. Kwa hiyo kijana unayenitazama, mimi ninakuombea kwa jina la Yesu kwamba Yesu ni habari ya mjini. Na nitizama katika huduma hii ya Mnazi TV, redio yenu, ninawaambia kwamba Yesu ndo kila kitu, na ndio maana walioko duniani this time around wanakimbilia kwa Mungu. Sasa mimi ninawaita kwa jina la Yesu Kristo, ninawaita yeyote mwenye fani, uwe msanii wa kidunia, uwe ni mtu wa namna gani, uwe una kitu chochote rohoni, unasikia kabisa kwamba mimi nimezaliwa, mimi ni mfanyakazi wa sehemu fulani, mimi napaswa kuwa hivi, njoo tuzungumze. Mungu anainua kipawa. Na naweza kuniaona kwamba leo inaweza nikafanya mambo mengi sana ya kidunia na ikaniingizia kipato kikubwa sana tu, kwamba nimesoma pia, naweza nikawa pia na kampuni pia ya utalii, sawa sawa, kwamba kwa sababu I'm a professional tour guide, sawa. Kwa hiyo na nimesoma pia Kiitaliano, niko vizuri sana, sawa sawa, eh? Sasa vile ambavyo nimevisoma naweza nikavifanyia kazi duniani, sawa sawa, lakini nikaona no, ninasikia kitu kingine ndani mwangu ambayo kimezidi vitu vyote ambavyo niko navyo, elimu yangu, ujanja wangu, lakini nikasema Mungu amenipa kipawa cha kuwa mtumishi wa Mungu na amenipa karama ya kinabii, kwa naweza nikatumia, na ndio maana nikasema Prophetic Power International Ministry. Kwa hiyo hiyo ni maono niliyokuwa nayo ndani mwangu. Kwa kijana anayenitazama ana kitu, lakini atavukaje? Hapa kuna mabodyguard, si ndio eh? Sasa mabodyguard hawa, hii ni talent yao, hii ni kipawa chao, kinatakiwa kikue.
Sawa. Kampuni ya Bodyguard ambayo tuko nayo katika Prophetic Power International Ministry kinatoa huduma mbalimbali sana. Vijana wako pale, wengine, na ndio maana hawa wangekuwa wako duniani leo hii, jambo lao halikui, watashauriana kule, wataambiwa ise, tunaenda kwa mganga fulani, anaweza akakupa akafanya manyanga fulani, lakini mambo yakaenda viral. Lakini ni uongo. Mungu ana kila kitu, na ndio maana wao kasema tunatumia njia hii hii ya Mwenyezi Mungu. Kama Mungu alituumba sisi akatupa kipawa, acha tumfate Mungu. Na nani kiongozi wetu? Prophet Paul. Kwamba huyu akisema jambo ni kinywa cha Mungu. Nabii ni kinywa cha Mungu. Unajua hivyo eh? Ni kinywa cha Mungu. Sasa akisema kwenye jambo hili linaenda. Na mimi sisemi tu kwamba natamka, na pia ninafanya kwa udhihirisho kwamba katika kampuni hii au katika jambo hili tunapaswa kwenda wapi, tunapaswa kufanya nini. Unaona vema eh? Lazima niweke pia mkono pale kwamba lazima nitoe pia fedha kwamba waende mbele. Sawa sawa. Unajua kuna muda mwingine kuna baadhi ya vitu vingine sio mambo ya maombi eh? Unajua vema eh? Tunachoshana tu. Au unaweza kusema kwamba mimi naweza nikasema kwamba tunachoshana. Sawa sawa. Maana unaweza kuniambia kwamba ndugu mtangazaji, unaweza kuniambia kwamba leo unahitaji shilingi 10,000 alafu tunamuita Mungu. Mungu shusha shilingi 10,000. Ni uongo.
Umekaa tu.
Umekaa tu. Sawa sawa eh? Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi huwa ninatoa 10,000. Ninakata shida zako. Unaenda zako. Sawa sawa eh? Kwa maombi yako yanajibiwa on time. Sawa sawa eh? Labda ndugu mtangazaji unasema maombi yangu mimi ni kupata simu kali sana na mimi na simu mbili. Nakupa. Sawa.
Moja bana.
Nakupa tu, shika. Kwa sababu unaomba vitu ambavyo ni vidogo na Mungu wetu ana mambo mengi. Kwa maombi yako mimi ninayachukua. Sawa sawa. Lazima utasema nibarikiwe, na mimi kweli nitabarikiwa. Sawa ndugu yangu eh? Kwa hiyo kila kitu kiko Prophetic Power International Ministry. Na pia usisahau Jumapili tuna ibada kubwa sana. Kwanza ni Jumapili ya Pasaka. Sawa eh?
Kabisa.
Tuna ibada kubwa sana ambayo ina mambo mengi katikati. Ni Jumapili ya kuvishwa vazi jipya. Ni Jumapili ambayo kama alikufa Yesu Kristo msalabani, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, nasi na mambo yetu yaliyokufa yanapaswa kufufuka pia. Tunapaswa tuwe wapya pia. Sawa sawa eh? Tunapaswa tukabidhi kila tulicho nacho kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Na tunapaswa kuwa wapya. Kuna mtu pale ananiangalia anasema ya kwamba anasema kwamba mimi ni mtenda dhambi. Mimi namwambia ya kwamba dhambi zake zimefutika, hazipo tena, na Mwenyezi Mungu amemtakasa. Asiangalie jana yake, angalie leo. Hata sauti inavyotoka namna hii, kwamba the way vile anavyonisikiliza ni kwamba ametakasika, amekuwa huru, siku yake imekuwa mpya kabisa. Sawa sawa eh? Na Mungu wa mbinguni atambariki. Asiangalie jana, asiangalie kuanguka kwake, ainuke tena, ajikung'ute vumbi. Sawa sawa eh? Asiogope kudharauliwa pia. Sawa sawa eh? Asiogope kudhihakiwa, ndugu mtangazaji. Na kuna watu we pia unawaangalia kama ma role model wako katika kazi zako, the same sisi. Sawa sawa eh? Kwamba mimi ninatamani siku moja kuwa kama mtu fulani. Sawa sawa eh? Kama mtu fulani natamani kufika kule. Unafanyaje? Ukiuliza behind historia ya yule mtu, ameanguka sana, so chini ya mara 10, na ameinuka sana. Sawa sawa eh? Ukimwangalia MC hapo, ukimuuliza atakwambia baba, nilikuwa 1 2 3, nimekuwa 1 2 3, nimeshakuwa na hichi lakini nimeanguka. Sawa sawa eh? Lakini akainuka tena, na anainuka tena akiwa na nguvu ya Mungu. Anainuka tena kwa sababu anainuka tena kwa sababu ana nguvu mpya, ametafuta njia iliyo njema. Sawa sawa eh? Mimi ninawashauri vijana kwamba ni bora umkimbilie Mungu kwa kuliko ukimbilie ulimwengu. Sawa sawa eh? Na huwa nasemaga kwenye maisha ya vijana au maisha ya watu wote kwa ujumla, acha nizungumze watu wote, kuna section tatu.
Kwenye maisha ya kawaida. Mangapi ndugu mtangazaji? Mimi ni mtumishi wa Mungu kidogo napenda sawa sawa, eh? Kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ile siku nazaliwa. Na unapozaliwa maisha utayaona marahisi. Kwanza uchapwi. Sawa, eh? Unafanya kosa, unaiba, unafanyaje? Unaiba sukari, unafanyaje uchapwi pia. Unaambia mtoto jamani, mtoto, si ndio eh?
Mtoto ni malaika.
Mtoto malaika huyu jamani. Section namba 2. Sasa section namba 2 ni ile kwamba umekuwa kijana. Leo hii tunapokaa hapa wazazi wetu hata hawapo, hawatutambui tunafanya nini mjini, si ndio bwana eh? MC kule hajulikani hata kwao, unajua hivyo eh? Kwamba anayemjua ni Mungu peke yake, kwamba ameshaanguka, ameshadhalilishwa, ameshaitwa kwanza. Si umemwona hapo anatatue kwanza, kuna watu wameshamuita ni mchawi huyo, kuna watumishi pia wameshamuita pia Freemason huyu bwana, mchawi huyo, mtu kama huyo hawezi ingia madhabahuni bwana, unajua hivyo eh? Lakini yeye ametumia njia safi, kwa sababu namba 2 ni kwamba yameshindikana, amedondoka sana, ameaibishwa sana, amedhihakiwa sana, amedhalilishwa sana, sawa sawa eh? Ametukanwa, ameambiwa kiatu mbona kimetoboka, sawa sawa eh? Yani maneno mabaya, lakini ametoa elimu kubwa sana kwa wanadamu wa duniani, sawa sawa eh? Ameanguka, narudia tena, amedondoka sana. Yani kudondoka ina uwanda mkubwa sana. Yani sasa tunasemaje ndugu mtangazaji kwamba vile kudondoka chini, yani kudhalilika, yani ametafuta kila namna ikashindikana. Lakini alipochagua njia moja tu ya kusema kwamba naachana na akili zangu za kawaida, acha niende kwa Mungu, Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu, ndipo pale Mungu anaanza kufanya ya kwako. Sawa sawa, unarudi katika raha ile ya utotoni. Mungu anaanza kutenda ya kwako. Ulikuwa una idea fulani, inakuwa una maono ya kuwa na kitu fulani kinakuwa, kwa sababu una mentor mzuri, una baba wa kiroho mzuri anayekuongoza, fanya hichi, njoo ibadani, wai, fanya hichi, fanya hichi, for God. Sawa sawa, mtu wa Mungu eh? Sasa vile tunavyokuwa tunaenda, lazima tupitie kwenye section tatu. Na mimi ninamtia huyu ambaye yuko namba 2, ambaye umevunjwa moyo, mali zako zimepotea, magari ulikuwa nayo mengi yakapata ajali, umelogwa, umechezewa. Njoo Prophetic Power, njoo kanisani, njoo uone nguvu ya kinabii, njoo uone nguvu ile ambayo Mungu alisema kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa kinywa chake akachukua udongo akamuumba mtu, sawa sawa, akapuliza pumzi yake ya uhai, akawa hai mpaka leo hii. Akaamuru ya kwamba jangwa ikatoa maji. Aliamuru, alisema tu. Sasa hata sisi tunaamini katika matamko na yanakuwa. Na hata leo ninasema katika TV hii ya Mnazi TV, mwakani majira kama haya mtakuwa mbali sana. Msifute clip kwa jina la Yesu.
Amina. Amina sana.
Na Mungu atawabariki.
Tunapokea.
Na Mungu atawainua kwa jina la Yesu Kristo.
Amina sana.
Amen.
Amen bana. Hebu tupe sehemu, kwa sababu mimi na imani mpaka imefika mahali nimetulia sana, nimepoa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo sikuvitegemea naweza nikavipata pia kutoka kwako. Ukizingatia muonekano wako ni kijana na vitu kama hivyo. Mimi natamani utupe ratiba sasa kamili kwamba bana siku fulani itakuwaje kanisani, ukiachana na hii Jumapili ambayo umesema, lakini Jumapili zinazokuja, lakini kuna siku za hapa katikati za wiki pia ikoje ratiba, lakini location ambayo sehemu ambayo huduma hiyo inatolewa unaweza kutuambia pia.
Ndio. Amen. Nashukuru sana. Huduma hii inapatikana Arusha hii Tanzania, na inapatikana Sakina Silent Inn, karibu na kanisa la KKKT ya Kiranyi, kwa chini kidogo. Kabla hujafika kanisa hapo kwenye kanisa hilo la KKKT utaona kabisa bango letu kubwa sana lina picha yangu mimi na picha ya kiongozi wangu wa kiroho ambaye namuita ni baba yangu wa kiroho. Sawa sawa eh? Na hii huduma inapatikana siku ya Jumatano na Ijumaa ya katikati za wiki, na inapatikana kuanzia saa 5 asubuhi Saa 5 asubuhi inapatikana huduma hiyo, na mara nyingi huwa naonana na mtu moja moja. Kwa sasa hivi nafanya huduma ya one on one kwa sababu ya kwamba unajua baadhi ya vitu vingine Mungu anaweza akakuonyesha mahali hapa, unaweza ukasema labda jambo fulani, unaweza ukaona jambo fulani la siri ya mtu. Sasa Mungu amenipa hekima ya kwamba sitaki kusema jambo lile katikati ya umati wa watu, kwa sababu nitamwambia njoo tuonane siku ya Jumatano, mimi nikueleze na nikushauri kitu moja mbili tatu ili uvuke kwenye jambo hilo. Umeelewa vyema eh? Kwa hiyo ndo maana ya ile one on one. Ndio, karibu sana.
Sawa, asante na tunashukuru pia kama umeelewa location, kama umeelewa mazingira ambayo inatakiwa ufike kwa ajili ya huduma, bana, inabidi ufike. Na siku ya Jumapili kuna huduma moja kubwa sana, kwa sababu Wakristo wote ndo siku ya kufufuka kwa Yesu, si ndio? Sasa inabidi hilo lieleweke kabisa. Mimi natamani kidogo tupishe aje Joshua hapa atupe pia maelekezo na mawasiliano bana, ikifika swala la wao kutaka kufanya kazi bana, watu wanawapataje? Joshua, hivi mtu akitaka kufanya kazi na nyinyi kwa sasa hivi anawapataje?
Sasa hivi nina namba za simu, lakini pia na akaunti yangu pia ambayo mtu akiweza akanifollow kule, kuna namba za simu kule kule hivyo. Lakini sana sana ni simu, naacha labda namba za simu.
Hebu tupatie hizo namba za simu.
Namba za simu na ninazo Airtel ambazo ni 06 83 74 79 alafu 26.
Okay, kuna mwingine amesema bana, Joshua ametaja namba haraka haraka sana, hebu zirudie.
Ni 06 83 74 79 alafu 26.
Okay, na mitandao ya kijamii?
Ukifuatilia mitandao ya kijamii ukisearch Joshua Bodyguard TZ utanipata pia.
Okay.
Facebook Joshua Matayo utanipata.
Okay.
Ambaye kifupi cha JM Security Service, maana yake hiyo kifupi JM ni Joshua Matayo, ni jina langu kabisa.
Okay, ni jina kabisa.
Ndio. Na utakuta akaunti zangu zote zina logo yangu ya JM Security Service.
Okay.
Ndio.
Sawa, asanteni bana, asante kwa kuendelea kubaki na Mnazi TV siku zote, na ndio sehemu pekee ambayo nadhani utapata kila kitu ambacho kinaendelea hapa Arusha na nje ya Arusha, exclusive zote. Leo tulikuwa na mtumishi Prophet Paul, nilikuwa na ndugu yangu Joshua, nilikuwa na Best MC kutoka Arusha, nilikuwa na ndugu yangu tena bodyguard mwingine kutoka hapa hapa Arusha. Kwa hiyo kama una kazi yako, kuna tamani kuwa escorted mahali fulani, labda unahisi kama kutakuwa na population ya watu ambao itakuzongazonga, watafute JM hii hapa security, kazi yao ndo hii hapo. Lakini kama ndo labda mwanzoni mwa mwaka huu ndo plani zako za kufunga ndoa sio na nini, Best MC yuko hapa bana, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha bana kwenye mambo na sherehe yako mambo yakae yanyooke kabisa. Lakini kama umevunjika kiimani, umevunjika kimoyo, Prophet Paul yuko hapa kwa ajili yako. Mimi naitwa Simon au Moni himself. Endelea pia kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi_TV Instagram, Mnazi TV TikTok, lakini pia mimi natumia Moni himself_TZ Instagram pamoja na TikTok the same. So ukidondoka pale usiache kunifollow. Kwa sasa hivi nadhani twende hivi, tukutane wakati mwingine.